Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Hapo tumeangalia tukaona wenye deacons wa kwanza walichaguliwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa pale. Tunaambiwa pale, the appointment of the first deacons to serve tables and care for the physical need of the church. Kwamba appointment yenye ilifanywa pale ilikuwa ya madeacons wenye walikuwa serve tables na wa take care physical needs za watu katika kanisa. Hiyo ndio kazi ya deaconry department. Sasa somo lingine tusome kitabu cha 1 Timothy 3 verse 8 to 13. Na weka basis kidogo ndio tuanze kujadiliana.
First Timothy 3
Verse 8 to 13.
Verse 8 to 13 nasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. 10. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. 11. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahifu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. 12. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. 13. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Hapo tunaangalia qualifications za deacons. Si kama tumeelewa kwamba hawafai kuwa double tongued. Double tongued ni wenye kauli mbili kwa Kiswahili. Sasa hapo sielewi hata mimi. Wenye kauli mbili kusema nini?
Ako ndani na ako nje.
Eh?
Ako ndani, Hana msimamo.
Msimamo.
So huyu mtu anafaa kuwa mwenye msimamo wa aina gani?
Mfanye kazi moja ya huduma.
Mzee Msimamo mmoja kusema nini?
Kuna mfano msimamo mmoja pengine katika kanisani kuna watu unapendelea, ama kama mahali kwingine unajua hapa ni hakustahili kwenda namna hii, lakini unaficha ficha kwa sababu pengine unaona hivi, unasikia hivi. Kwa hivyo usiwe na kauli mbili.
So deacon ni mtu straightforward. Mwenye akisema ni hivi, bora kukua akiwa ndani ya Kristo ni hivyo. Ukuwa sahihi. Sasa tunaambiwa tena he is supposed to be faithful. Faithfulness. Faithfulness. Uwe Mwaminifu, mtu wa kuaminika.
Mwaminifu.
Kiaje?
Kiaje namna hii? Kwangu kwanza niweke hapo. Mara nyingine katika hata washiriki anaweza kwenda umwambie hiyo mbuzi muende kuna washiriki wanatoa mbuzi ama kama mahindi, mtu anasema ipelekwe soko. Unapopeleka soko, ile pesa inatoka unaficha. Kwa hivyo kama mbuzi ilikuwa imeuzwa 5,000, unakuja unasema mbuzi ilitoka 4,500. Kwa hivyo nasema ndio ndiko ni mwaminifu. Kama hiyo mbuzi imetoka 5,000, lete 5,000. Kama imetoka mbili, lete mbili.
Ni huyo ndio uaminifu. Kwamba kama amepeana mfano mzuri, kama mshirika ametoa mbuzi yake ama mahindi, ukakuwa entrusted kupeleka sokoni, uende uuze kidogo, uende uuze chenye umeuza, uje ulete nusu, kama na ile hadithi ya Anania na Safira yenye kulikaa. So tusikue hivyo. So uaminifu unatokea pale, huo ndio unaleta fure kanisani. Kitu kingine, uaminifu bado pale.
Pia uaminifu kwa utoaji. Najua huwezi enda kuambia watu watoe sadaka ilhali wewe mwenyewe hutoi. Eti wewe uko na kitasa tu, una kitasa unatembea kwa watu wakupee. Wewe mwenyewe hujatoa yako kwa mfuko. Hata hiyo ni uaminifu pia. Hata hiyo ni uaminifu. Mama Janet, kuna jambo ulikuwa unataka kusema?
Tukumbuke ya kwamba mali ya kanisa, wale wanalinda mali ya kanisa ni deacons na deaconesses ama deaconry department. Kwa hivyo kama huyu mtu sio mwaminifu, inamaanisha vitu vya Mungu katika kanisa zitakuwa zikifanya nini? Zikipotea. Either ni vitu, ni material, unaweza kukuta mlinunua vikombe 50, na kwa sababu deacon ama deaconess anaona yeye ndiye anafaa kufanya nini? Kulinda mali ya kanisa. Na anaona hiki kikombe kimekuja kwa kanisa ni kizuri sana, naweza kupeleka kwangu. Mtakuta vitu vingine vinapotea kwa kanisa kwa sababu nayo deaconry department imechaguliwa watu ambao sio nini? Sio waaminifu. Na at the same time, hata fedha zenye ziko kwa kanisa zinafaa kuchungwa na kina nani? Sio treasurer, ni deacons and deaconesses. Na mara nyingi hata mahali unakuta pesa za kanisa zimepotea, hata deacons na deaconesses wanafaa kuwa accountable, sio treasurer peke yake, hata wao. Na ndio sababu unakuta ndio wanaketi kwa meza na nani? Na hata treasurer hata asipojua mahali pesa zitawekwa kwa account, hata deacon ama deaconess anaweza kufanya nini? Kujua vyenye zitawekwa. Bwana atubariki.
Ni ukweli. Alafu tunaambiwa kuna kitu inaitwa good managers of the family. So hakuna mahali Bible, nini, good, yaani familia haihitajiki. Hata kwa mambo ya deaconry. Tunaambiwa kwamba we are supposed to be good managers of the family. Good managers of the family. Inamaanisha nini? Kwa Kiswahili tuwe Wa familia.
wema.
Eh? Ama inasema tukue watunzaji wa familia. Kama familia zetu katika pale nyumbani itakuwa sawa, basi inamaanisha hata kanisani itakuwa nini? Itakuwa sawa. So, deacon anafaa kuwa mtunzaji wa familia. Juu sababu kama familia yako italala njaa kule nyumbani, hata kanisani utashughulikia.
Hata watoto hawasomi.
Kama watoto hawasomi. So, unafaa ufanye majukumu yote ya kifamilia, ndiposa ukuje kuwe deacon katika kanisa. Tunaambiwa ingine, wanafaa kuwa full of faith. Kwa Kiswahili hapo ilikuwa inasema nini kwa Kiswahili? Full of faith.
Imani ya kutosha.
Deacon anafaa kuwa mtu wa imani ya kutosha. Mtu ambaye anajua fundamental beliefs za Adventist. Sasa hivi nikisema tuseme fundamental beliefs, the 28 fundamental beliefs, hatujui. Ama tunajua fundamental beliefs, mzee Thuku? Fundamental beliefs tunazijua?
Ile 28.
28, yes, 20, it is 28, lakini hatujui kama deacons. So tunakuwa hapa, we are supposed to be watu ambao wako na imani ya kutosha, imani ambayo si haba, ukichaguliwa kuwa deacon wa kanisa. Unafaa ujue msingi wa kanisa, venye kanisa ilianza, hivyo hivyo polepole tu mpaka kila kitu. So, tujifundishe kuwa na imani ambayo ni ya kutosha. Full of faith. Tusome Philippians 1 verse 1. Wafilipi 1 mstari wa kwanza.
Inasema, Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi.
Timotheo. Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi, pamoja na maaskofu na mashemasi.
Kwa Kizungu hii nasema, naomba tusome kwa Kizungu, nione kama itaingiana vizuri hapa.
Paul and Timothy, bond servants of Jesus Christ, to all the saints in Christ Jesus who are in Philippi, with the bishops and deacons.
Hapo tunaona hata katika kitabu cha Philippians, Paulo anatambua. Kumaanisha hii cheo ya kanisa inaitwa Deaconal Department, ni cheo kubwa sana. Si kidogo. Unaona anatambua pale bishops and the deacons.
Deacons.
Kumaanisha hata wakati huu, the early church walikuwa na recognize hiyo department ambayo ni ya deaconry.
Maaskofu ni akina nani?
Ndio swali imekuja hapo tena, ndio swali. Askofu ni akina nani?
Church elders. Hao ndio maaskofu.
Ndio nilikuwa nataka waseme wenyewe. Ungejibu. Nilikuwa nataka waseme wenyewe. Who are the bishops?
Church elders.
Eh? Bishops are the church elders. Church elders. Ukisikia mtu bishop, bishop nani? Sijasema. Hiyo ni elder. Hiyo ni elder. So those are the elders. Ukisikia bishop unajua ni elder, unajua kwa sababu Biblia hapa Paulo anatambua elders na church deacons. Wanatambulika hata wale churches walikuwa wanajua hivyo. In a nutshell, lesson ya tunapata katika hiyo nini, nasema, deaconry is a biblical office rooted in service and spiritual integrity. Hao ndio madikonari. Kwamba ni biblical office yenye iko rooted katika service na spiritual integrity. Point ya pili, tuangalie purpose ya deaconry. Hao madikoni juu tumejua ni kina nani, tumejua ni kina nani hao madikonari. Kazi yao ni gani? Kazi ya deaconry ni gani? Ndio tunataka kuangalia saa hizi. Tunaambiwa to support the church in both spiritual and its physical ministry. Kazi ya deacon moja ni kusupport kanisa spiritually and even physical ministry. Hii inamaanisha nini? Spiritually, unafaa support kanisa na pia mambo ya physical, kazi za kawaida. Unafaa pia uwe mtu ambaye ni wa kujitolea kwa kazi kama hizo. Point ya pili, to ensure order in worship and the church programs. Hiyo ni kazi ya deaconry pia. Si mimi kama mzee nisimame hapa niseme, "Haki kwa niaba ya mbingu, wenye wako nje, naomba tuingie ndani." Si kazi yangu. Eh? Kama unaona kwa picha nzuri, deacons and deaconesses. Kwa maana ndio tunasema. Hiyo ni kazi ya deaconry pia. Waangalie kuna order kanisani na pia sanity ya kanisa na program zote za kanisa zimeenda vizuri. Hiyo ni kazi ya church deacon and deaconesses. Point ingine is to care for needs of the congregation. Hiyo ni kazi yako pia kama deacon and deaconesses. Uangalie mtu ambaye hajisikii vizuri, unamuona huyu hajisikii vizuri. Yaani unaangalia needs za washiriki. Ukiangalia Mama Janet pale, unaona Mama Janet leo ni kama hayuko sawa. Unaenda msalimia, unamuuliza, "Vipi? Kuna shida gani?" Vitu kama hizo. Tunaambiwa the poor, the sick, the widows, the orphan. Unaangalia hizo needs zote hizo. Hizo zilichukua na watu wanaitwa interest coordinators. Ndio kama walichukua hiyo kitu kwa department hii bado. Si ndio? Interest coordinators. So, hiyo ni kazi pia ya deaconry department. Kuangalia needs of the congregations. Wao watu wanataka nini? Hivi na hivi, unaona mambo yameenda vizuri. Deacons are the hands of the church in service. Kwamba deacons ndio mkono wa kanisa katika service, katika utumishi. So, ni kama hakuna deacons katika kanisa, ina maana kwamba hatuendi vizuri. Sio maana? Maana ni treasurer, si deacon. So, tuangalie mambo kama hizo. Point ya tatu, tuangalie duties of the deacon katika kanisa. Church worship. Assisting the smoothness running of the service. Tumeangalia pale tukaona kwamba Deacons wanafaa kuassist katika running ya kanisa ama program za kanisa. Tunaona kwa ushering, unakuwa usher pale mlangoni, unasalimia watu, unaambia karibu. Collection of the offering, pia hiyo ni ya deacons na deaconesses. Arranging ordinances like communion and baptism. Ni kazi pia ya deacon. Kuangalia Holy Communion imeenda vizuri. Pia baptism, unajua tuko na watu wangapi ambao wanafaa kubatizwa pia from the elder. Unapanga mpangilio ya nini? Ya ubatizo pamoja na elder. Hiyo pia ni kazi, part of kazi ya deaconry. Visiting members, helping the needy, supporting the sick and the bereaved. Pia ni kazi ya deacon kuangalia kwamba members wamekuwa visited, kutembelea washiriki wenye wamerudi nyuma. Hiyo inafaa kuwa priority ya kwanza ya deacon. Kuangalia, najua pale tunaona kwamba wanafaa waangalie the needs of the congregation. Kitu moja ni hiyo. Naona leo Jane hajakuja kanisani. Last Saturday hakuwa kanisani. Una identify what is our need. Alafu unajaribu kutatua hiyo shida. So, tunaambiwa kwamba tunafaa kuvisit the church members, kusaidia wale ambao wako in need. Ni kazi yetu bado kama deaconry department. Pia supporting the sick and the bereaved. Bereaved ni wenye wamefiwa. Kama unasikia kuna mahali mtu amefariki, unaenda unawapelekea mambo pale, unawasupport kwa jinsi ambayo inastahili. Hii pia ni kazi ya deaconry department. Si elders wanafaa kwenda pale mbele nafikiri. Ni deaconry kwanza. Ndio wanafaa kuidentify, kujua kwamba kuna hii na hii na hii wanaletea elders. Kwamba deaconry department blends practical services with spiritual ministry. Kwamba hii department ya deaconry blends, kublend kusema nini? Kublend ni ile juice. Na it blends practical service with the spiritual ministry. Ndio tunaambiwa hivyo. Si kama tumeelewa hiyo Kizungu.
Ni kama kushikanisha ama kuunganisha.
Kuunganisha practical service na spiritual ministry. Zinaungana pamoja. Tuangalie qualifications za deacons. Huyu deacon ambaye tunaambiwa pale ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye anafaa kuwa aje? Ndio tunaambiwa pale ni mtu ambaye ako respectful, mtu ambaye ni wa kuheshimika. Mtu ndio aheshimika anafaa kuwa aje?
Ajiheshimu yeye mwenyewe.
Naona kama hii class kuna mtu mmoja pekee. Je, mtu ambaye ni wa kuheshimika anafaa kuwa aje? So deacon ni mtu ambaye ana tabia nzuri, ambayo ni kitabu kwa watu wengine. Yaani tabia zako zinaendana na kazi yako ambayo unafanya kanisani. Si ndio? Mercy, ni kweli? Hapana. Ni ukweli. So, deacon ni mtu ambaye ni respectful, mtu ambaye anaheshimika, sababu yeye mwenyewe amefanya, amejiheshimu. Sababu ukijiheshimu, kama utafanya mambo mabaya, ati kututusu watu kule nje, unavaa miniskirt. Yaani, kuna mambo ambayo tunaweza fanya kama deacons and deaconesses, tujitayarishe sisi wenyewe katika kazi ya Bwana. Point namba 2, huyu mtu anafaa kuwa honest and trustworthy. Honest. Honest ni mwaminifu na trustworthy. Oh. So, huyu mtu anaitwa deacon ni mtu ambaye ni mwaminifu na pia wa kutegemewa.
Kwa jambo fulani.
Ni kama venye Mama Wangechi alisema pale, akasema ni mtu ambaye ukinunua vikombe kama kanisa, tunafanya nini? Tunazitunza. Si ati mimi nikitoka sasa nimeenda, ni kama upate, kama pale kwa familia nyumbani. Wewe umeoa mwanamke ambaye si trustworthy. Umenunua TV, gas, vitu zingine hapo kwa nyumba. Wewe ukitoka, mwanamke anatoka na gas anaenda kuuza. That woman is not trustworthy. Hiyo ni kama hiyo. So, hata deacon na deaconesses wanafaa kuwa watu ambao wako honest na trustworthy. Ingine tunaambiwa they are supposed to be spirit filled and prayerful. Watu ambao wana nini?
Wamejazwa na Roho.
Wamejazwa na Roho.
Watu wa maombi.
Na wa maombi. Sisi tuko hivyo? Hata sioni deacons, deacon na deaconess. Naona kweli? Wako wawili, deaconesses, head deacon na head deaconess. Na naona kuna deaconesses wengi hapa. So, hawa watu ambao wanaitwa deacon na deaconesses wanafaa kuwa spirit filled, watu ambao wamejazwa na Roho. Si hiyo jina, si kama tutatafsiri hiyo jina aje ndio watu waelewe vizuri kujazwa na Roho kusema nini. Mzee Muturi, hebu tafsiri, hebu sema kitu vizuri. Kujazwa na Roho kusema nini? Najua sisi sijui kama tunajazana na Roho ama inakuwa. Tunajazana kweli? Nataka mjue leo. Huwa tunajazwa na Roho. Ndio tunaambiwa hao watu deacon na deaconesses wanafaa kuwa spirit filled, wamejazwa na Roho Mtakatifu na pia waombaji. Hebu tutafsiri, tuangalie kitu vizuri. Muturi, hebu tuambie.
Mtu ambaye amejazwa na Roho anakuwa tayari kuelekezwa na neno la Mungu. Kama neno nasema usifanye hivi, unakuwa unafuata Biblia jinsi inavyokuelekeza. Tena kuna, kwa maana pia Biblia inatuambia kwamba Biblia ni taa. Sasa mwenye amejazwa na Roho lazima afuate maagizo ambayo yale neno la Mungu linafanya nini? Linasema. Lakini kama unaweza kuwa unasikia neno lakini hulitendi, ni kana kwamba Roho bado hajakuja, Roho hajaweza kuongoza.
Hebu tuende kwa Mama Janet, alafu tukuje kwa Thuku.
Mimi nitasema hivi, mtu amejazwa na Roho ni mtunzaji wa amri za Mungu. Namna gani? Tusome katika Yohana 14 verse 15 na 16. Ndio ujazwe na Roho, una qualify namna gani? Ni nini inakufanya ujazwe na Roho?
Hebu soma hiyo, Kariuki.
14 verse 15 na 16.
Nataka tuangalie hiyo spirit filled ni kusema nini, pamoja na prayers. Juu hao watu wanafaa kuwa spirit filled na watu waombaji.
Nasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
14, 14, 15.
15. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Huyu mtu ambaye amejazwa, anatunza amri za Mungu, anapewa nani? Msaidizi ni nani? Yesu alikuwa anaongea juu ya nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu akae naye milele.
Milele.
It's very simple. Namna hiyo.
Mzee Thuku.
Wacha niseme kitu pale. Kwa nini hii kitu inaitwa ajazwe na Roho? Pia katika idara hii ya deacon, hii ndio unaweza ongoza watu hata hawakupendi. Na hata kukutukana watakutukana. Wanapo kama vile mzee unaambia watu pale watoke nje, unaona hata watu kama ni wakati wa jua, hata mara ingine wataongea mambo yako mabaya sana. Sasa usipokuwa na Roho wa Mungu na kuomba uhando namna hiyo, sababu utakuta wale watu unaongoza, hata kama ni wanaanza kudescribe, huyu anafanya watu hivi, mfano, kwa mfano ninapeana. Sasa usipokuwa tayari Mungu akuelekeze kukutana na ile challenges, utafanya nini? Utaanguka. Kwa hivyo katika hii idara ya deacon, Sababu kuko na challenge, na ndipo hata Timotheo anaambiwa askari, mtu anapokuwa askari vitani, haangalii na nyuma. Sababu akiangalia nyuma atakosa na mambo ambayo ni nini? Kama roho, kama roho. Kwa hivyo challenges, kwa sababu utakutana nayo katika idara ya deacon. Utaongoza watu ukifikiria wanakupenda, kumbe wanakuchukia zaidi. Kwa hivyo katika idara hiyo, ile challenges, lazima uwe na Roho wa Mungu akuelekeze. Na bora gwine katika hiyo idara, au watu wanapokutukana ama wanakuambia, usiwe tayari kuwarudishia vibaya. Sasa hiyo.
Mzee Muhindi?
Na mimi kulingana na understanding yangu, mtu aliyejazwa na Roho na anaongozwa na Roho Mtakatifu hastahili kusema, kuambia watu ama kusema yeye mwenyewe ati mimi nimejazwa na Roho. Ni watu wataona matendo yake na mazungumzo yake ndio yatathibitisha ya kwamba huyu ni Mkristo. Asante.
Asante, yote ni majibu. Hebu turudie kitabu soma tena. Kuna point nimesikia pale.
Yohana 14:15. Mkinipenda, mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele.
Hiyo ndo roho tunataka. Mkinipenda, mtazishika Sasa ni kumaanisha wale ambao wanashika amri za Mungu ndio Mungu anaongelesha pale.
amri zangu.
Atawapea nini? Roho Mtakatifu na ambaye atakaa nao milele. So, pia hiyo imenipendeza kwamba huyu ambaye ni deacon na deaconesses wanafaa wajue watunzaji wa amri 10 za Mungu. Si ndio?
Unajua mzee, nikipigilia hiyo muhuri, ile nilisema, challenges zilipokuwa pale katika pale kitabu cha Matendo ya Mitume, ndio ilifanya watu wao wachaguliwe. Watu ambao watakuwa na uwezo wa kuhandle shida hizi gani? Kwa sababu utakuta pale kama mfano, juzi juzi nilipokuwa pale tulipokuwa kampu, niliambia mama mmoja, nikamwambia wanaelekeza watoto. Nikamwambia, "Nyinyi mnafanya kitu kizuri. Mnaambia watoto juu ya kusurvive katika maisha magumu. Lakini saa hii wewe unaambia mtoto, mfano ninatoa, ni kitu lio. Wewe unaambia mtoto vile anastahili kusurvive katika maisha magumu. Ukiwekewa chakula, ikiisha chakula kidogo, unanung'unika, tumaji mfano, ni mfano ninapea kwa sababu ni idara nilikuwa. Hata ukiwekewa tumaji ya glasi, ujue maji imeisha, uambiwe, utaona ya mwisho, wewe muna bado kunung'uni." Ndiyo ninasema, ndiyo nilikuwa na mfano ninapeana, sio kumaanisha kwa ubaya na kwa ubaya. Kwa hivyo ni mtu ambaye atakuwa tayari kile anasema ndiyo yako. Sio kusema ati wewe, watu wakikugeuza namna hii, utakuwa tayari kugeuza, kwa sababu challenges. Mambo mengine pale katika idara ya deacon, utatukanwa, utaambiwa hawa ni watu wa kuosha vichoo, hakuna kitu wanajua. Mambo mengine utaambiwa. Na mambo mengine hata mfano, hata unapotembelea kwa washiriki, sasa tuseme kama sisi, unapokuendelea kwa washiriki, kuna chale mambo mengi utakutana naye, challenges tofauti tofauti. Unapokutana pale, usiwe ni mtu ati wa, kama ni mdomo, umeenda kwa mtu fulani, umekuta sahani ilikuwa pale. Pale na pale ukisema, "Ah, tulienda kwa mtu fulani, nilienda," hapana, hapana, hapana. Sasa ndio nilikuwa ni lazima uwe jazo na
Ni kweli. Point ingine pale ni kuwa faithful in family and personal life. Uwe mwaminifu wapi? Kwa familia na kwa maisha yako wewe mwenyewe. Uwe mwaminifu kwako mwenyewe. So, huyu mtu ambaye anaitwa deacon na deaconess anafaa kuwa mwaminifu katika familia. Kiaje? Anaitwa katika familia. Example, Mama Rosa, deaconess. Tunasema point ingine ni kuwa faithful in family and personal life. Ndio unaweza katika familia. Uaminifu katika familia ni kumaanisha nini? Kama hatuna familia.
Au kuri antu bamwe ukwona bakiriki, ni abo batina familia. Nandi bakamenya atia?
Hakuna mwenye ana familia.
Mzee
Hata even the extended family.
mzee, wacha niseme kitu. Wacha niseme kitu mzee. Wacha niseme. Wacha niseme kitu hata kama tuna kimya. Uto mtu uma aleta gikuno agakura kwa kila mtu anakulia kwa familia. Ni nani ambaye hajakulia kwa familia? Kila mtu ni nani? Usisema mambo ya kanisani usikize mchezo. Ndio tunaigiza hapa. Mtu uma agakura agakura. Kila mtu familia kuna mambo mengine katika pale familia. Kuko na challenges katika familia pale. Kwa hivyo wakati anasema mambo ya familia, unaweza kuwa yeye tuseme kama juzi juzi. Mfano ninapeana mimi, ilikuwa makutano, ninaendaga makutano. Mwanamume akakuja na mubaruya, sio hapa Meru, usiseme nitapa hapa Meru. Alikuwa kutoka pale. Bwana yake akakuja pale, sio si nilikwambia timu hapo, hata mimi nilikuwa pale. Na nikamwambia, nikaongea vile nilivyoongea. Mwanamke anakuja kwa bwana yake hapo chero, unajua hapo Makutano Center ni kama hapo sasa. Anamwambia sasa, nilikuwa ninakuandama pale, naenda na malaya na nini na nini. Anataka hata kumchapa. Tukamwambia wewe, hapana mchape mbele ya watu. Afadhali uende nyumba. Sasa tuseme example kama ni familia. Kwa nyumbani ukifika nyumba yako hapa tuseme mimi hata tuseme hata kama nilikuwa mfano ninapeana kwangu, hata mimi niko na charity. Nikikutana nyumbani ninapiga ule mke wako ninamchapa, lakini nikija hapa kanisani ninakuwa mtu mzuri. Hata kumtukana ninamtukana. Sasa ninastahili, unajua hata kama ni kanisani. Mfano mimi nilikuwa natoa. Sasa niko hapo sasa, wewe mwenyewe badala ya kumchapa hata wewe nyumbani uwe ni mzuri. Mzuri.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema.
Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, tusomewe.
5:8 inasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Biblia nyingine kwanza inasema ni mbaya kuliko mchawi.
5 verse 8. Itawezekanaje?
Mbaya kuliko hata mchawi. Ni mbaya hata kuliko mchawi.
Itawezekanaje mtu aseme ako na imani ama anatunza kanisa na nyumbani kwake na ye mwenyewe afanye nini? Hajajitunza. Haiwezekani. Kanisa inaanza nyumbani, inakuja wapi? Inakuja kwa hii nyumba tuko sasa.
Elder, Tukiingilia kama hayo ni kama ndiko ndio wanaweza kosa.
Yes.
Juu wengine nyumba zimewaletea shida kabisa. Wengine nyumba zimewaletea shida. Ukianza kuangalia nani amesimama kulingana na Biblia, tuchunguze tuseme sasa tunataka kujua kama huyu mtu tunataka akuwe deacon, tuangalie kwake hata chaguliwa. Na hakuna mtu atachaguliwa.
Nayo mzee ndio utakuta Ndio utakuta
Na hiyo ni kweli.
Aseme ukweli.
hata kazi kanisani inaleta shida.
Ni sababu
Kwa sababu kuna mwiba mahali umedunga mahali, mtu ameanza kuchechemea akitoka nje, kutoka nje akiingia kwa kanisa atakuja na magoti, hatakuja akiwa amesimama.
So maisha kanisa.
Alafu mzee, kuna point nilikuwa nataka kuongezea katika kitabu cha Yeremia 48 verse 10, part ya kwanza, kwa sababu tunaona ya kwamba deacons ama deaconry department ndio inafanya nini? Inafanya kazi ya mikono kwa kanisa. Hebu tusome 48 verse 10 Mpaka mahali utakuta koma.
Nasoma. Na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usiwe.
Nimesema mpaka kuja, hakuna koma, hakuna koma mahali hapo.
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake
Hapana. Koma iko mahali
Deceitfulness.
Kwa ulegevu. Hapo ndipo koma iko.
Anayefanya kazi
Hiyo yako iko na koma mahali. Soma, hebu soma mpaka hapo koma iko.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Sasa hapo. Alaaniwe mtu afanyaye nini?
Kazi ya Bwana kwa mkono legevu.
Na tuliona ya kwamba kama kuna kazi iko na mibaraka, ni kazi ya nini? Ni kazi ya deaconry. Kwa sababu, wacheni niwaulize. Sabbath tukute kuna mtu aligongwa pale na gari akarushwa hapa, kwa sababu hiyo inawezekana. Agongwe arushwe wapi? Huyo mbwa mtangojea council iende ije imuondoe. Ataondolewa na nani? Sasa hizo kazi zinaonekana kazi ngumu ni za akina nani? Na kama kuna kazi iko na mibaraka, ni kazi gani? Kazi hiyo. Ukuta kiko na uchafu, utalaumu nani? Utaona deacon hakuna kazi amefanya. Lakini ukikuta kiti kikiwa kisafi, unajua deacon amefanya kazi. Na kama kuna mibaraka inaandamana na wao, ni kama hiyo. Lakini wale wanaachilia kazi ya Mungu. Ndio sababu Yeremia anasema alaaniwe. Na ukisikia Biblia imesema alaaniwe, kulaaniwa ni kulaaniwa, sio kubarikiwa. Alaaniwe afanyaye kazi ya Mungu na nini?
Mkono mlegevu.
Mkono mlegevu.
Yangu haikusema hivyo.
Inasema nini?
Sema.
A curse on anyone who is lax in doing the Lord's work.
Lax ni kufanya nini? Lax.
Si kazi.
Utiathiria.
Utiathiria, gwikira koma.
Hapo mbele.
Nimesema mpaka mahali koma iko
A curse on anyone who keeps their sword from bloodshed.
Nimesema mpaka mahali koma iko. Koma iko kwa ulegevu ama lax hand.
Ndio hiyo.
Hiyo. Sasa hiyo mpaka hapo koma iko. Huko kwingine tunaweza kuchambua zaidi, lakini sio saa hii.
Ndio tunaendelea ni kama tunaruka. Kuna mahali nilikuwa nataka tufungulie na hapo tunaruka. Biblia imeongea vizuri. Anayetaka kazi ya deacon, anataka kazi njema, na awe mtu mstaahifu, mwenye kutunza kwake vizuri. Mbona mnataka kuruka hapo?
Hapo hatujaruka. Hapo tumeona vizuri hapo.
Hapo ndio shida iko. Juu sasa nyumba ikiharibika, kuna kitu mama na nyumba ikiharibika hata kwa deacon kutaharibika. Naye shetani anahakikisha deacon anachapwa nyumbani ili kazi ya Mungu hapo isionekane. Wacha niseme tu ukweli. Majaribu inakulima kule nyumbani. Mzee kama ni mwanaume anafanya kazi ya deacon, naye kule nyumbani bibi anamkimbisha huko. Sasa akimchapa, kanisa yote inamwambia, "Angalia vile unafanya." Bibi amekuwa kanyuge pande ile. Kama ni mama ako mdhaifu kanisani, baba amekuwa mlevi pande ile. Unaona sasa? Na mnasema huyu mtu hatunzi kwake. Anajaribu vile anawezekana. Lakini sasa hii kipimo naye ipelekwe na pande ya Mungu, isikuwe ni wewe kama mtu unapima. Juu wewe ukipima kama mtu, utaanza kumuona ana hatia, na huenda hata kwako si kuzuri.
Ni ukweli.
Na ndio sababu mzee, kuna point imesema hapo, huyo deacon ama deaconess ama hao wanafanya kazi ya deaconry department. Ni lazima mtu awe na nini? Amejazwa na Roho na Unafikiria mtu anaomba kwa nini?
Na muombaji.
Ni lazima uwe muombaji. Kama kuna majaribu, Mungu afanye nini? Mungu akushindanie. Kwa sababu na mikono yetu na miili yetu hatuwezi. Na ndivyo tulisoma kwa lesson asubuhi. Ndio Mungu anataka tutii, lakini bila Roho, bila Mungu kutusaidia, hatuwezi tukatii.
Kweli.
Tukatii.
So, nani mwingine ako na jambo? Tulikuwa kwa faithful in family and the personal life. Kwa personal life nako, najua tunaongea kwa familia sana. Kwa maisha yako binafsi.
Mtu asiyependa fedha,
unafaa kuwa aje?
Mtu ambaye sio mlevi, sasa hiyo wa masengenyo.
sio ina Biblia iliongea katika First Timothy 3 from 8 to 11, ilipeana qualifications za nani? Za
Za shemasi.
Shemasi. Sasa kama hiyo personal life ni kama mambo ya huyu mtu sio mlevi, msimamo wake uko namna gani? Hapendi fedha, sio mtu wa kupenda fedha. Mambo kama hayo sasa, hiyo ndio imeingilia kwa personal life.
Ndio pale tunaambiwa service without spiritual integrity is empty. Service without spiritual integrity is empty. Ni nini? Watu wanasema umeelewa hapo, unasema
Huduma bila uaminifu. Integrity ni mtu
spiritual integrity.
Uaminifu wa kiroho. Kama hiyo.
Ndio tunaambiwa sasa deacon anafaa kuwa the first disciple katika huduma. Deacon, wewe kama deacon, unafaa kuwa nani?
First.
You must be, a deacon must be
first disciple.
First, yeah, sorry. A deacon must first be a disciple. Kwamba deacon anafaa kuwa nani?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi kwanza. Ukubali kuelekezwa. Ukubali kuelekezwa. Na usipoelekezwa basi, hapo jua hiyo ingine.
Kuna fungu lingine mzee iko, ni vile sikumbuki inasema vizuri. Asikuwe mtu ameamini juzi akachaguliwa kanisani, maana atajivuna atakapopewa kitu.
Hiyo ni mzee wa kanisa ama ni deacon?
Wote hiyo.
Hiyo ni kwa kanuni iko.
Hata Biblia Hata kwa Biblia ninaiona.
hiyo ni Biblia. Asikuwe mtu, sasa umeita mtu hapa ameamini jana, mmebatiza, mnamchagua. Tulichagua mwingine pale Central kukakaa, akakuwa opposite, akaona hiyo kitu ni kubwa. Akapotea nayo. Sasa
na tena kama mtu aliamini juzi, alitoka kwa nini? Kwa, tuseme alitoka, inaitwa nini? Methodist. Ama alitoka kwa Catholic. Atakuja kuongoza, yes, ako hapa, lakini anatuongoza Kikatoliki ama Kimethodist.
Hiyo ni mambo inazidi kuangaliwa.
Hiyo ni mambo yote inafaa kuangaliwa katika hii kazi ya deaconry. Venye amesema, unaweza chagua mtu mumpoteze.
Kabisa.
Mumpoteze katika imani. Sababu ataona yeye amekuwa mkubwa sana, aanze kujiboast, mwisho jana apotee.
alikuja Kabisa.
So, hiyo yote tunafaa kuangalia. Mzee Thuku?
Unajua, nikifikiria pale mchumari, unaweza chaguliwa ukiwa mpya. Vile unavyoona ashiriki unaona kama malaika. Wewe unaona umechaguliwa mahali kuko na malaika wazuri sana, hawezi wakatukana, hawezi wakafanya mambo.
Na wewe ni mkubwa yao.
Na wewe naye ni mkubwa wao. Sasa ufikiri unaongoza malaika, unakuta kumbe hata mahali nilitoka.
Afadhali.
Afadhali sasa unarudi nyuma. Sasa katika hiyo challenges haitakangi mtu mpya. Ni mtu ambaye amezoea, kwa sababu unajua hata mahali hata wewe uko na weakness kama wengine.
Hiyo mzee anaulizia ni First Timothy 3 verse 6, lakini hiyo iko upande wa wazee wa kanisa. Inasema, "Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna, akaanguka katika hukumu ya Ibilisi."
Ni ukweli. So, tuangalie examples fulani kwa Biblia. Examples za deaconry katika Biblia. Tuangalie Stephen. Stephen alikuwa nani?
Deacon.
Alijua Janet aliongea pale, kana watu wamenyamaza kama hawajui the first deacon alikuwa nani. Wakanyamaza. So, tuangalie kitabu cha Acts 6:1 mpaka 7.
Nasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, "Haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno." Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, sorry, pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo, na Prokoro, na Nikanori, na Timoni, na Parmena, na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Tunaona kina Stephen pale. Tunaambiwa a deacon Full of spirit, wisdom and also powerful witness. Kwa hivyo deacon anafaa kuwa full of spirit, vile tulisema pale. Anafaa mwingi wa na nini? Na Roho Mtakatifu kwa wingi. Na pia anafaa kuwa mtu ambaye ako wise. Wise kwa Kiswahili ni?
Mwenye hekima.
Mwenye hekima, mwenye hekima. Najua mambo mengine inafanyika kanisani, inapelekwa madeacons. So, wewe kama deacon unafaa kuwa na hekima ya kutosha ya kutatua hilo jambo ambalo umeletewa. So, tunafaa kuwa watu ambao wako na hekima ya kutosha. Na pia tunaambiwa they are supposed to be powerful witness. They are supposed to be powerful witness. Sorry?
Mashahidi wenye nguvu.
Mashahidi wenye nguvu.
Kama Stefano.
I think Aaron, ni kama deacon wa siku hizi na kitambo, kuna tofauti kidogo. Mbeleni deacon walikuwa wanaenda hospitali, wanaangalia wagonjwa, wanaleta report kama kuna wale wanataka kusaidiwa. Juu sasa, unajua, siri zingine kwa nini madeacon wanakuwa wanastahili kuwa werevu, kuna mambo ambayo hata kwa familia wanastahili kudeal nayo kiwerevu. For example, umeenda pale hospitali umekuta baba ya mtu ama bwana ya mama fulani ameaga. Kuna mbinu utatumia kuleta ile ripoti nyumbani na kuna vile utaleta ilete shida. Utatumia uwerevu mwingi sana pale. Utaenda kupayuka, nukumeao kua. Ama wale watu hata watapagawa, waanze kupiga nduru. Tumia uwerevu mwingi sana wapi? Hapa. Ili ulete wale watu karibu na Mungu kuliko wapotee. Na walidhani wewe unapoenda kutembelea yule mtu ama kupeleka maombi, atapona. Kifo ni kitu cha kawaida. Lakini watu wanaamini ati mtu akiombewa hatakufa. Lakini kufa ni normal. Lakini ile familia inaamini hivyo, wao wanaamini kama mtu wa Mungu ameenda hapo, huyo mtu atafanya nini?
Atapona.
Atapona, hatakufa. Na amekufa. Utaleta ripoti gani? Ni Mungu ameshindwa hapo? Hapana. Utaleta ripoti gani ili wale watu waamini Mungu wako? Utaleta ripoti gani? Hapo ndio maandiko inasema ukuwe mwerevu unapopeleka ripoti zingine, hata kama ni mambo familia, mambo amekuja amekwambia bwana wangu amenipiga, amefanya, tumia uwerevu mwingi sana pale. Usiende kutenganisha na kusema huyu ni mbaya, afadhali wewe uende. Ni kuleta pamoja. Na ikishindikana unaleta, unaambia elders, andiko ni mtu wako pale, ile mambo inakaliwa chini, na kwa kusaidia. Hiyo ndio
uwerevu. So tunafaa kuwa wenye
hekima. Kuwa mtu wa mdomo. Tena kuwa mtu wa mdomo sana, kuongea mambo ovyo, hata ya kanisa ni mbaya sana.
Kuna mwingine ana jambo?
Nikiongeza pale, na hata pale nilisema, mdikoni ni lazima awe mtu wa siri. Na hiyo nitarudia tena. Si ati saa hii tukisema tuende visitation, tunaenda kutembelea mgonjwa, tunaendelea kutembea nyumba hii, mtu anataka umsaidie katika makundi, na hiyo ikifika hapo ulikuwa unangoja hiyo maneno uende ukahakishe kama vile kichaka inawekwa kamoto tu namna hii. Na alikuwa anasema amefika kwa servant ambao ni deacon.
Deacon.
Kumbe alikuwa anafika hata kwa mtu ambaye, kuna watu wengine wana, mfano, sio deacon, sisemi ni deacon. Kuna watu wengine ulikuwa unamuona kama yeye ni mtu mzuri, unaenda kumwambia mambo yako ukifikiria ataweka secret. Siku yako alikuwa anataka upatie material ya kuongea, atangaze kama kasiti. Mfano ninapeana. Sasa ukisikia kesho unaisikia, unajilika hapo, unauliza, "Huyu kwa nini nilimwambia?" Sasa deacon anastahili kuwa mtu wa nini? Wa siri. Kwa sababu idara hii ya deacon, mnaenda visitation kama vile wazee wanaenda. Na wazee wanapotembelea nyumba kwa nyumba na mambo mengine, wanakutana na mambo mengi, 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 mengi. Zamani zile, wacha niseme, zamani zile tulikuwa tunaenda mahali kunaitwa Uburi. Si mtu ana, Uburi ni wapi watu wanaendaga Uburi? Catholic, si ndio? Ukienda pale, watu ukimwambia mambo yako hata sijui vile iko. Lakini mimi nimeshaienda. Sisemi mambo yapo sijasema. Hata sio mara moja ama mbili. Nimeenda mara nyingi. Lakini ukimwambia siri yako hatakuja ati next akikuja patient, akuja ambio. Hata ambio hiyo mambo yako. Wewe utapatiwa thijo ile utaenda kuomba ile maombi unapewa kama hii ya Iloria, lakini utaenda kusema the same same deacon ni namna gani? Namna ile.
Na hata kuna jambo lingine, deacons tumeona ndio wanafanya huduma kanisani. Na maybe mshiriki amelazwa hospitali. Huyu mshiriki hajiwezi. Kama ni mwanamume, anafaa kuhudumiwa na kina nani? Na deacons wanaume. Na kama ni mwanamke, anafaa kuhudumiwa na nani? Maybe hajiwezi, hawezi hata akajivalisha nguo. Ni wanaume wataenda kumvalisha kama ni mwanamke.
Ataenda avalishwe na deaconess. Kama ni deacons, wakiona mtu wao amezidiwa, hawezi hata kujilisha chakula. Si wanafanya nini? Hivyo ndivyo inafaa mzee.
Ndio wanasema ndiko ni wasahihi.
Ni kufanya hawafanyi, kama hawafanyi ni kufanya hawafanyi, lakini hivyo ndivyo inafaa.
Kabisa, kabisa.
Na ndio sababu tunasoma leo.
So ni tuamke, tuanze kufanya kazi kama deacon na deaconesses. Hapa katika church manual kuna inaonyesha venye mnafaa kufanya kazi. Kuna kitu inaitwa Board of Deacons. Yaani, Board of Deacons ni watu, ni deacons wote ambao kanisani waunde hiyo Board of Deacons, wajue venye watatembelea watu, wafanye mambo shughuli na shughuli huko nini, huko hizo za deacons. Ikiongozwa na head deacon. Pia katika upande wa head deaconesses, kuna pia hiyo Board of Deaconesses. Wanajua venye wanafaa kufanya. Venye watafanya shughuli za kutembelea, za wamama, mambo zingine kama hizo. Kama kuna mama, kuna changamoto pande ile, mnaenda mnaona, mnaomba na yeye. Lakini bado mko katika kanisa moja, deacons, head deacon na head deaconesses. So hamtengani pale, ni mnapeana ripoti tu hapo hapo tu. Lakini kuna vitu kama hizo. Mnashughulika mkiwa pande wa mama na pande ingine pia ya deacons.
Kuna jambo mzee amesema, mambo ya maybe mmeenda kutembelea mtu hospitali, mmekuta amefanya nini?
Amefariki.
Amefariki. Mnajua namna gani amefariki na ako na familia yao. Kama kuna watu wanafaa kufanya kazi ya mshiriki mwenzao, ni deacons and deaconesses. Na hata kumwangalia hospitali. Hata kama familia haitaenda, nyinyi enda. Na maybe mtaenda, kama ni deacons waende, wakute deacon mwenzao amefanya nini, ama mshiriki amefanya nini? Ameaga. Na wakikuta ameaga, watapeleka, watajua vyenye watapeleka ile ripoti wapi? Kwa familia. Na hata kushughulikia huyo mtu mpaka dakika ya mwisho, mpaka awekwe kwa kaburi. Hiyo ni kazi ya deacons na deaconesses. Hata kuenda kumvalisha nguo siku ya nini, siku ya mazishi. Hiyo ni kazi ya, na hata kubeba sanduku kupeleka kwa nini, sio kazi ya familia. Kama ni Seventh Day Adventist, anashughulikiwa ki Seventh Day Adventist. Kwa sababu familia yao inaweza kuwa ni ya Katoliki. Na naye huyu alikuwa mshiriki wenu. Kwa hivyo kama ni mazishi mkitaka iendeshwe Kiadventista, ni lazima tushughulike 100%.
Ni kweli.
Sasa na kuna point ingine nimekumbuka. Deacons wakisimama vizuri, ile inastahili, hata zaka na sadaka hazingekuwa zinapotea. Unajua watu wanaona kama wakati mshirika analeta zaka na sadaka Sabbath kama ndio kawaida. Bahasha hii imepangwa na kila siku. In fact, hata ingekuwa mzuri sana, pesa za kila siku faida yake unaendea. Kuna watu wanasemanga, "Wewe kujia yangu." Deacon anaitiwa, analeta. List inakuja pale bahasha, mtu anaandikiwa bahasha yake. Hiyo nafasi ya kuwa deacon ni kama kazi inakuwa mingi mpaka wanashindwa majukumu mengine. Mimi nakumbuka kuna wakati nimeipea deacon pesa. Ilikuwa hata last, kamwitia pesa yake, nikamwambia, "Chukua hii, itaenda kwa duka kanisani." Deacon anaweza endea pesa ya mshirika during the week, niweke pale kwa bahasha. Ndio naona hapo maandiko inasema, akuwe mtu mwaminifu asiyependa pesa. Sasa hiyo ukitiwa, deacon akitiwa ngiri 100 na tajiri fulani. Ameibiwa Jumatano, akaambiwa, "Kuna zaka iko hapa. Upeleke kanisani." Ngiri 100.
Na sio lazima mzee Sio lazima mzee iwe pesa.
huyo amepotea.
Mtu anaweza kuwa alikuwa na ng'ombe 10. Na anataka kutoa, kama anataka kutoa zaka na sadaka, anaweza kutoa ng'ombe mbili. Kama ni zaka, atoe ng'ombe mmoja. Huyu ng'ombe atashughulikiwa na akina nani?
Ni deacon.
Deacons.
Kupiga na kupeleka soko, na kuuza, na kuleta kanisani.
Wajua hata vyenye itafanya nini, vyenye
Kama ni mahindi shambani, kila kitu, mavocado, hiyo. Alafu anasema kanisa haina pesa, haina sadaka, na ni watu wa kuokota mashambani haiko.
So hiyo ndio responsibility ya deacon na deaconesses.
Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa sana.
Kufuatilia.
Ni kazi kubwa sana. Kuna mtu anataka kuku yake ikitaga mayai 10, mayai moja ni wewe utachukua. Yeye hataki hiyo ikue hapo. Anatoa saka.
Tunarekebika?
Kama
Hebu tunarekebika mahali hapo.
Idara yetu sasa tuko, unajua ni siku yetu ya kuchaguliwa sasa, tumekubali. Ni siku yetu na unajua ninasema wakati
Unakuta sasa tukikuja sasa unasikia ripoti. Tuko na kuku 10 ya pale, tuko na ng'ombe tatu, tuko na mahindi, Maharagwe pale, hizo zinataka kuna pesa.
kuna maharagwe pale.
Kanisa haiwezi kosa pesa.
Wakati kijana anafika wakati wake wa kutahiriwa, apende asipende, lazima achimbie jandoni.
Sasa ni wakati yenu sasa. Wacha tuwaambie.
So, Naona tunaendelea vizuri.
ni kweli.
Tuangalie Filipo, na hata Filipo alikuwa deacon. Ni kweli?
Filipo alikuwa deacon.
Verse 8. Tambua huyu mtu na Filipo alikuwa nani? Hebu tuangalie Filipo kwanza, Filipo kwanza huyu. Filipo alikuwa nani?
Filipo ndio mwanafunzi wa Yesu ama ni
Alafu?
Hapana, ni Filipo mwingine kwa sababu Tumeona katika 6 verse, kutoka verse 1 kuteremka, tunaona mitume wanasema kuchaguliwa madeacons ndio kazi, Ndio kazi iwe rahisi, na alafu wasiwe wanafanya kazi ya huduma ya kwenda kupeleka neno na wako mezani.
Filipo mwingine. Kazi iwe rahisi.
Kwa hivyo huyo sio lazima awe ni
Hebu tuende verse 8.
Sio lazima ni the disciple.
Verse 8 ama chapter 8?
First Timothy.
Ile wanawake ni 5.
Acts. Acts. Hebu soma chapter 8 verse 1.
Chapter 8 verse 1 inasema, siku ile kukafikia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Verse 1.
Tuendelee kidogo.
Verse 2, watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. 3, Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakalisikiza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akifanya.
Hapo hiyo hadithi tukifuuliza vizuri, Filipo pia alikuwa deacon na pia alikuwa an evangelist, alikuwa mhubiri pia. So tunaambiwa Philip was a deacon ambaye alikuwa baadaye akawa nani? Akawa mhubiri ama evangelist. Pia tunaona deacon pale, Philip pale akifanya kazi ya Mungu.
Hata aliponya watu, alifanya
Na tuelewane ya kwamba sio lazima awe ni Philip the disciple, kwa sababu hii, niko na sababu ya kusema hivyo. Kwa sababu tunasikia deacon ni lazima awe nini? Shahidi, mtu wa kushuhudia. Si ndio? Sio lazima awe ni Philip the disciple, kwa sababu wale 12 wako, alafu kukachaguliwa nini?
Deacon. Si lazima all the disciples, yes.
Lakini wale deacon saba, jina la Filipo
Liko.
Liko pale.
Liko hapo.
Liko.
Jina liko. La Filipo. The seven deacons.
Na ndiye bado akawa mhubiri. Haya, mwingine tunaona pale ni Yesu. Hata Yesu. Yesu mwenyewe. Una hakika Yesu alikuwa deacon? Hata wana proof. Eh? Hata wana proof hiyo. Yesu alikuwa deacon. Alihudumu kama deacon pia yeye. Eh? Watu wanasema, Mama Kamuthu, ni kweli?
Alikuwa deacon wa kawaida ama deacon mkuu? Swali tu, swali tu.
The chief deacon.
Chief deacon.
Ama alikuwa sasa normal deacon.
Mama Wanda amejibu pale akasema aliosha watu miguu, aliosha wanafunzi miguu, ni ukweli.
Hata
Na hata kupatia watu chakula.
Na hata mahospitali. Yeye mwenyewe na hata kuugua.
So, Kazi yote, ministry yake yote ni ya nini?
hata kupatia watu neno.
Hiyo service.
Ndiye alifunga Akaosha wanafunzi.
Service rendering. So tukiwa tunapata katika kitabu cha John 13 verse 1 to 17.
Maisha ya Yesu wenye aliishi kutumikia watu.
Wanafunzi wa siku hiyo hawakuwa wanavaa viatu, walikuwa wanaosha miguu.
Walivaa sandals, sandals.
Na hata wakivaa walikuwa wanavaa sandals.
Nyamuga ya ngozi.
zile Na kamba. Kwa hivyo, yote tunafanyia
Hapana. Na Musa alikuwa anaambiwa atoe nini? Musa alikuwa anaambiwa atoe nini? Na viatu.
Masiba cia Misiri atayo
Ni viatu. Hata nyamuga ni viatu for the season hiyo.
Tunapata
Hizi za Wakamba.
Eh, ni viatu.
Tunadanganya hapo.
For that wakati.
Hizi za Wakamba ndio hizo za Wakamba.
Ndio,
Huko na taya za gari. Gari hazikuwa na taya.
Miguta.
Miguta, eh.
Walikuwa sandals.
Wakati ulipovaa gunia, wakati huu ilikuwa nguo. Enzi hiyo umekuja inaenda design, mambo inaenda ikibadilika. Hiyo wakati hiyo sasa ilikuwa viatu.
Walikuwa na sandals.
Na viatu ni viatu.
Ulikuwa tukivaa sandals
Kwa sababu hata Yohana alisema hafai kufungua hata kamba za viatu za nani?
Za Yesu.
Ile ni Biblia, mwandishi anaandika kulingana na wakati. Unajua mambo zingine. Mambo zingine.
Tukisoma hiyo John 13 verse 1 to 17, tunaona huyu mtu anaitwa modeled servant leadership. Kwamba Yesu alikuwa servant, alikuwa leadership ambayo ilikuwa ni ya kipekee sana. Sasa tunaona pale akiosha wanafunzi wake miguu. Wewe sometimes tulikuwa kwa sababu tunaangalia mtu anaanza kuoshana na miguu.
Watu huchagua hata miguu. Watu huchagua hata miguu. Si uniulize, watu huchagua miguu. Kuna mtu anakuja hapo uone mtu anahama na kiti. Anaenda kwa miguu. Yaani mtu anahama kuguru kiumia. Kiatu ya vita wokebera. Wona ndio iko wanengewa.
Lakini sasa
Lakini ndiko najaribu kuongea hiyo.
Wacha mzee niseme kitu.
Sema kitu mzee.
Kazi yetu, wacha niseme hapo, wacha niseme hapo. Kazi yetu hatuangalii vile mtaoshana. Kazi yetu ni ya kukuletea Pasaka, vile mtakula, vile mtakula, hata kama
Ndiko ni kuna mtu anakosa wa kumuosha, utamuosha.
Mfano ninamwambia, kazi yetu kama deacon ni kukuletea maji, Kumletea mikate.
Kuleta maji, kila kitu.
Sasa wewe tofauti yako ukitaka Kurukia huo mwingine, hiyo sio kazi yetu.
Mtu amebaki mmoja. Nani anaosha? Nani ataosha? Nani ataosha? Nani ataosha watatu?
Hamujanishika. Hamujanishika. Hamujanishika.
Anacho wazimu
Number one, kuprepare Pasaka. Tunapoprepare Pasaka, wewe ukitaka kuruka kwa ule mtu mwingine, ruka wewe. Lakini mimi kazi yangu ni hudumu, kuwekea, ni kama
Yule atabaki tu ndio unauliza.
Na yule atabaki.
Yule atabaki hata saa hii tuseme, hata kama saa hii ni kiongozi, sikiza, wacha nikuulize. Mzazi, kama umemletea watu chakula, uone ule mtu hana chakula, hata kama ni wewe mweke yako, unaenda unampelekea kasahani.
yako
Kwa sababu unaona huyo mtu pengine ni, unajua sisi ndiye tunamark wageni. Nyinyi hamwajui. Watu wa kwanza kumark wageni ni sisi. Kwa sababu nyinyi mtaendeshana nyinyi wenyewe vile mnajuana, lakini sisi ndiye tuna namba one, ndiye tunamark wageni. Kwa hiyo sisi tunaweza kwenda kukuangalia, nishughulikie mgeni. Kwa hiyo yule mtu anastahili.
Yule mzee umepeana na nani?
Nani?
Umepeana na nani atamuosha?
Yule mtu anastahili kushughulikia ni sisi. Tumwekee maji, huyo mwingine hata unaonana sisi tunarudiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ukimaliza ni kama vile mzazi. Mzazi anaeleza kurura ile sahani na ndio alikuwa amepiga chakula. Sasa kazi yetu ni hiyo.
Ndio, utaona yule atabaki ndio utaosha.
Ni ukweli ni kwamba deacon wa take full responsibility. Hata kuosha mwenye
Na unajua unaambiwa uweke siri, ukiona usiende ukiongea. Usiende ukiongea, "Ai, kuthambia mtu na usiongee, hiyo ni siri." Hiyo ni siri, usiongee.
Na Kwa kumalizia, tunaambiwa deaconry is Christ-like service. Ni kazi kama ile Ya Yesu.
ya Yesu.
Deaconry. Na ndio pale ndio mnaambiwa pale kwamba ina baraka. Ina baraka pia. Ina baraka na kuna laana. So ni wewe mwenyewe ujiangalie useme unataka nini. Ufanye kwa mikono milegevu upate laana, ama ufanye vizuri upate baraka. Na ujiangalie, ujiulize swali. Mimi kama Patrick, hii kazi ambayo nimepewa na Mungu, naifanya kwa ukamilifu Ama kuna mahali napotea. Najua sometimes tunaweza angalia, tunaweza ona kama maisha yetu yanaenda vibaya, tushangae kwa nini yanaenda vibaya.
Hii inakulaani kabisa hii kazi.
Tuangalie mambo pia. Juu unaweza kuwa tuna kazi huko kazini, mimi hata sipati customers, mimi nakaa hivi, nakaa nikaanguka na pikipiki pande ile, nakaa ya magonjwa yananiandama. Sasa tunakuwa tujiuliza kwani tumepotea njia wapi? Turudi kwenye njia panda kama idara ya deaconry. Tuangalie tumeenda kombo wapi, turekebishe na mambo yetu yataenda vizuri. Tuangalie point nyingine namba 6. Tunataka kuangalia sasa iko sawa. Tuangalie practical application for the deaconry department. Sasa tuje sasa kwa practically. Tunafaa kufanya nini? Tunaambiwa tu organize regular visitation program. Vile tulisema pale kuna board of deaconesses na board of deacons. Hatufai kukaa pale tuongee mshenete ama kuongea tu kuongea hivyo tuliambiwa hapa watu tunasema pale. Tupange visitations program za washiriki. Head deacon anapanga pale. By the way, how many have you visited? Mwaka unaenda kuisha. Wapi deaconess? Deacon. Mmevisit wangapi mwaka huu?
Mwaka huu kuna watu wengine, hata wale mara nyingine tunapokosa kuja kanisa, tunaenda tunaangalia.
Mmeangalia? Lakini it was not in order. Ndio ulienda mwenyewe. Sasa hapa tunaomba tu organize regular visitations katika washiriki wetu. Hiyo ndio jukumu. Ya pili, lead in the church orders and discipline lovingly. Kwamba tuongoze katika nini? Mpangilio ya kanisa na tu discipline watu ama tu discipline na upendo. Na upendo. Katika mpangilio wa kanisa tunafaa kuangalia vizuri. Na sisi kama washiriki nasi tusikize. Na tuwe watu wa kusikia. Juu tutawapea hawa watu kazi ngumu. Mimi ni mshiriki, ni kiongozi wa kanisa. Mimi ni mshiriki, ni kiongozi wa mama. Mimi ni elder. Ndipo anakuja kuniambia tuingie ndani. Hii makes sense. Wakitafuta laana pia, pesa tunawasaidia kutafuta hiyo laana. Sababu hatusikii. Tu watu ambao wanakusikiza pia. Tukirekebishwa ama tukiambiwa chochote na hii department. Juu hii ndio inashikilia kanisa hii. Kitu ya ingine, point ingine, take initiative in a community service project. Hiyo pia ni kazi ingine yetu kama idara yetu. Sijui kama tumesikia. Sijui kama, si madiakonesi walienda hapo wengine. Eh? Ama ni wafinya sana.
Watu wako nje karibu wote.
Deacon. Natafuta deaconess kwenye yako. Eh? Tunasoma mambo, kumbe walitoroka.
Wanaonyesha watu kukaa nje.
Na hata washiriki wanasema unaonyesha kukaa nje. Na ni ukweli. Kama deacons wako nje. Eh? Kama deacons wako nje.
Hiyo pia. Tena, mimi kuna kitu nataka kusema kidogo.
Nitakupea nafasi. Leo sio mafunzo. Unajua tunafunza congregation ndio hata watakuwa deacon pia the next time. So it is our initiative kupanga pia community service project kama deacon, deaconesses. Tunapanga hii na hii na hii, tunapeleka kama children's home. Hiyo si ni community based? Tunaenda kuwatembelea, tunawatembelea pale, tunapeleka hata kasukari. Hiyo ni kazi pia, kazi yetu.
Hata kuenda pale jela.
Hata kwenda jela, vitu kama hizo. Kwa
Nataka sabuni, tissue.
Tunaomba na wao.
Ndio maana tuliambiwa kwamba to identify the needs of the congregations.
Hospitali.
To identify. Najua, mbona mtu fulani anakuja. Inaweza kuwa hata kwa njaa, hatujajua. Lakini kazi ya deacon ni kwenda kuangalia huyu mtu kama kuna changamoto anapitia. Akiangalia kama kuna changamoto, analeta wapi?
Kanisa.
Ndio tunaenda kumfanya nini? Kumtembelea, kumpelekea, kutatua changamoto yake. Tunaambiwa pia be a role model in faith, family and service. Tuwe role model katika wapi? Katika imani, tuwe role model. Watu ukiona deacon anasema, "Huyu hii ndiye anafuata hii, itanifikisha." Ukiangalia head deacon, hii itanifikisha. Ukiangalia mwingine, yaani ni muwe role model. Hiyo ndio inafaa. Katika imani, familia zetu ziwe nini?
Role model.
Hiyo itakuwa role model kwa sababu gani? Tukiwa pale tuwe watu wenye imani kubwa, ni Holy Spirit filled, na pia watu wa kuomba. Tukiwa watu wa kuomba, basi familia zetu hazitakuwa na shida. Hazitakuwa na shida pale. So, hapo ndio maana tunaambiwa tuwe role model katika pia familia. Na katika pia kazi ya utumishi tuwe nini?
Kielelezo.
Kielelezo pia katika utumishi. So, naomba niachie hapo. Labda kama kuna mwenye alikuwa anataka kusema kitu sasa, anaweza sema tukimalizia. Karibu.
Kwa nini tukaambiwa Yesu alikuwa deacon? Ni kwa nini?
Ni ili kazi ya deacon isichukuliwe hivi hivi ionekane ni ya thamani.
Hiyo point ya kusema amejazwa na Roho na ni muombaji. Yesu alikuwa, maisha ya Yesu yalikuwa yanakaa namna gani? Yalikuwa yanakaa namna hiyo. Alikuwa muombaji na katika kitabu cha Luka 4 kutoka mstari wa 16 inasema nini? Hebu tusomee haraka.
Inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, "Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Tunaona ya kwamba Yesu, hii kitabu alikuwa anasoma kitabu cha Isaya, ni Isaya 61 ilikuwa imeongea namna hiyo. Na tunaona Roho wa Bwana yu juu ya nani? Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alikuwa amejazwa na Roho, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, alikuwa mwombaji. Kuna example nyingi. Wakati mwingine hata alikuwa analala kwa mlima akiwa anafanya nini? Anaomba. Asubuhi anaingia katika sinagogi kufanya nini? Kufundisha. Kwa hivyo ndio sababu tumeambiwa Yesu alikuwa nani? Na hata kazi zile alikuwa anafanya, alikuwa anafanya kazi gani? Kama ni akikuta watu wakiwa na spiritual needs, alikuwa anaziketa. Akikuta wakiwa na physical needs, alikuwa anaziketa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya deacons, Yesu akiwa kielelezo.
Mwingine? Usifungue nje, tunamalizia.
I think hiyo ndio ile kitu nilikuwa nataka kuongeza. In fact, leo umeongea mambo ya dikoni kwa upana na inaweza ongelewa hata siku mzima. Lakini pia kama kanisa nasi tusione madikoni kama malaika. Tuchukue hata wao ni watu kama sisi. Wanaweza kosa, usikuje kumwingilia, kwani wewe ni dikoni? Hata kama ukipata mahali unaweza kumsaidia, amekosea, mrekebishe,
mrekebishe.
Usimkemee na kumuona ni mkubwa, uona ako pale mbele, maana utafanya sasa anaboeka na hii kazi. Kulingana vile Rhonda ameongea kweli, wewe unaona kiti hii, hata unaweza pangusa hapa, hata wewe ukae, unangoja umwambie huyo usimame hapo, huyo pangusa hapo ni
Ama meza kama hii inataka kuondolewa hapa.
Na deacon ni mmoja, na wewe uko hapo.
Yaani
utangoja uinue hii meza akiwa peke yake?
Ati ndiye deacon, wewe huwezi gusa.
Hiyo ni kazi ya deacon. Atainua hii meza peke yake?
Pahali utamsaidia, unaweza kumsaidia.
Ukiona mahali unaweza kusupport,
Alafu ingine ndio unaweza kuwafundisha hata siku yao, wakuwe na siku yao. Maana kuna mambo mengine nayo tukiongea sana, anaweza ona kama tunawaingilia. Unasikia vile mtu ameongea leo, anasema ikifika siku ya mwenyewe kutahiriwa anangoja atahiriwe. Sasa mpaka unamhurumia.
Hebu nikuulize, unajua mzee, nimesema namna hiyo. Hiyo.
Mpaka mimi nikahurumia ndugu.
Hapana.
Hii department, ikuwe siku yake.
hapana,
Iambiwe mambo yote, bila sisi washirika kukua.
kama iko mtu anafurahia, Unajua, kama iko mtu anafurahia, ndio ninakwambia. Wacha nikwambie kitu kimoja mzee, niseme kwa sababu ni idara yetu. Hii idara inanifurahisha kwa sababu hapo ninaenda si unasema iko na mibaraka. Sisi tumekulia. Nisani umekulia, unaweza sema wewe unaweza pengine kusema ukiwa nje. Lakini sisi ambao tumeifanya fanya, tunajua hiyo kitu inafanya nini? Inafanya ama Haifanyi.
haifanyi.
Kwa sababu tunafanya. Jambo lingine, wakati mnaposema namna hiyo, unajua mnamsaidia. Wakati mshiriki anapotoka na viti pale, mfano kama saa ya lunch, ingine anaenda kukulia huko chini.
Anaacha huko.
Anawacha huko. Hiyo ni kazi ya deacon, ikipotea kama siku ingine ililala hapa tano. Tano. Ililala hiyo tano.
Nje.
Tano. Tano.
Wapi mwizi alikuwa?
Ililala tano.
Ama ni maombi?
Na ni Biblia inasema tafuteni kukaa na amani na kila mtu, na bila hiyo hamtamuona Mungu. Unajua ni kwa nini nasema namna hiyo? Kwa ajili ya kukaa mzuri na majirani. Jirani alichukua viti. Mimi tulipokuwa tunaenda house to house, tulikuwa tunakuja huduma ya nyumba kwa nyumba, nilikuwa mzee. Mzee mama alikuja akaniambia, "Washiriki wako waliwacha viti." Nikasikia, nikafikiria ni tano. Lakini tunakaa hapo, tukajaribu kukaa mzuri na jirani mwenzangu. Akaniambia viti ni moja. Tukamuuliza, nikafikiria ni moja. Kumbe kuuliza ni vitano. Vijana walienda mahali kwa nyumba yao wakawacha viti tano. Naye mama huyo jirani akatuhifadhia. Kwa hiyo ni ninasema wakati mnaposema namna hiyo, hata hii kazi yetu inakuwa mzuri. Tunavia, wakati unapokuta kiti pale, usingoje tu kwa sababu unasema wewe ulipata nafasi ya kwenda kukalia ukitoka nje, lakini wakati wa kurudisha inakuwa Mungu tu, kama ni sahani, wewe umekula chakula, Umeitupa huko wakati wa, hata kama ni maganda mfano.
umeitupa huko.
Wewe umekula mandizi umetoa mzuri mzuri. Lakini wakati wa kuitupa utatupa hapo kwa sababu deacon ataku acha hii tusaidie. Kanisa ya Mungu inafanywa namna hii ndiposa iwe hii inaitwa harmony. Tuendeshane pamoja. Hii imewekwa hapo. Kwanza kama iko siku imekuwa mzuri na mzee Mungu barikiwe zaidi ni siku ya deacon. Na hata siku ingine mtu.
Sawa.
Nashukuru, naamini acha tumalizie hapo. Naona masaa imekimbia sana. Kazi ya deacon, deacon ako na kazi mingi sana katika kanisa. Tukumbuke hivyo. Lakini ile muhimu sana kuangazia maslahi ya nini? Ya washiriki. Tusipoangalia maslahi ya washiriki hao tunaishi, tunakaa na wao, basi tutakuwa tumefeli. Mshiriki amegonjeka, hakuna mwenye ameenda kumtembelea, tunapoteza ama tuna nini? Tuna gain? Tunapoteza. Tuangalie maslahi ya washiriki. Kama sio wengi wetu hawako, naomba yaani deacon tuorganizie jinsi ambavyo tutaenda wapi kuwatembelea. Sababu jukumu letu, by the way, jukumu letu kama deacon na deaconess, jukumu letu tuangalie vile tutaenda kuwatembelea, tuwarejeshe wapi? Zizini. Naomba tupate wimbo gani? Mzee, wewe ulikuwa na nyimbo, tupe wimbo. Tufunge, tufunge.
129.
Tufunge na wimbo namba 129, tufunge chorus la Tumtegemee Mwokozi, hata kwa hii idara pia tukimtegemea, hakuna kitu kitaharibika. Everything will go smoothly.
129.
Song number 129.
Kumtegemea Mwokozi, kumtegemea Mwokozi. Tuimbe. Kumtegemea
Kwangu tamu kabisa kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Naomba tupate ombi. Baba mwema, Baba mtukufu, tuje mbele zako wakati huu. Tumekwisha kujifundisha kwamba kazi ya deacon ni mingi, ikiwemo kutembelea wagonjwa ama kucater for the church members' need. Jehova, kaingia ndani yetu. Acha mfalme wengine uweze kutuguza kama deacon na deaconesses na washiriki, tuweze kuelewa majukumu yetu kama mtu binafsi. Mahali ambapo tumekosea ama tumeenda kinyume mapenzi yako, enda kutusamehe. Katuandae kwa ajili ya urejeo kwa mara ya pili, sababu Jehova, sisi ni wasafiri na tunakungoja ndipo urudipo tuweze kuandamana pamoja na wewe. Acha mfalme tufanye kazi yako, kazi yako venye ulikuwa unafanya kule ulimwenguni. Acha tuweze kuendesha majukumu yako katika ulimwengu kama wanafunzi wako. Acha tufuate nyayo zako, sababu wewe ndio kielelezo. Roho wa Mungu aweze kutujaza, na pia mfalme, himiza kila mmoja awe mtu wa maombi, ndiposa kazi yako iweze kukamilika vyema. Tuongoze katika departments, tunapoenda departments, na tukimalizia siku, sifa tukufu zitakurudia. Tunaomba machache katika kusema na kuamini. Amen. Tuweze kuamkana, tuweze kuenda katika department.